Ni aje, uko sawa? Hii ni East Africa TV ambayo nitazama leo, tuko na Chidi Benz King Kong. Utaratibu wangu ni ule ule, wasanii wa hip hop lazima ni wa challenge na verse zao ambazo wamezifanya. Chidi Benz ana hit kibao. Kwa mimi nitaanzisha mistari, atamalizia. My lifestyle like movie, mwingi ka uduvi, navyo lives quality kama mtoto wa juzi.
Cheki kila Suzi, beki zisharuzi, Gucci bikini with me in my jacuzzi, champagne, shit zone, trying to maintain, watoto ndo sema chains ita explain, welcome home again, huku dere kuna rain, I'm so hood, so high, like plane.
Ndio. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Vita explain. Safi, umetisha. Amtaweza nisahau mifasihi kwa hazira na ehe.
Na pendo baguzi kwa shika dao,
Ehe.
Amkumbuki nilipotoka niliposota, mgeogopa angalau nisha si mali kitu bora kesho nione siku majaribu na yatenga na yakata bila kisu kidume bora nkoselewe na kesho amwezi kinga amwezi shinda na kila siku mnaunda tume.
Ehe. Yes. Nice one, nice one, Chidi. Okay. Uzito mdundo wa Hindi anga na enzi za Sancho ni sawa na
Napisha goli kutoka kwa pishi mashuhuri toka mtoto toka time ya soto toka studio joto sahau kuhusu AC.
Okay. Wa knock knock wa kusema mabaya wana top top.
Domoni wanatema fire, wanatunguza hawafa.
Wanasema hawafai.
Usipende cheka nao, usiwape, usipende kula nao hata
Wape hata hai. Kwanza desturi na mila mzuri wa tabia kilikupa ila
tabia kete mamu zote hila pole nikikosa una sura ya kuzila mapenzi yako moto na washinda tatu bila bila
ndio bila. Siwezi sema tatizo, siwezi kusema siwezi bila we, no, naweza kukaa peke yangu ila
kuka peke yangu ila tatizo roho roho inaniambia niwe nawe mami unipoze roho napotoka mihangaiko uni.
Sawa. Baada ya King Kong hapa kwenye verse yako umemtaja Pancho, umempa shout out. Leo anatimiza miaka 7 tangu kifo chake kimetokea. Umefanya naye kazi, naomba tuambie kwa maisha ya Pancho ambayo ameishi na umefanya naye kazi, alikuwa mtu aina gani kwako na mchango wake kwenye muziki, kwenye safari yako iko vipi?
Alikuwa mtu aina yake yeye mwenyewe alivyokuwa, lakini ni producer mkali sana sana, na anapiga beat kwa muda mchache sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Producer mkali sana. Mwenyezi Mungu amjalie, amsamehe makosa yake, amwekee sehemu njema, na sisi tunakuja pia.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie.
Ndio. Wakati mnafanya ngoma Itambae, moment ipi ambayo unakumbuka na Pancho studio?
Tuliifanya mara ya kwanza, alafu baadaye kabidi nimwambie tuifanye mara ya pili, lakini akasema poa, tukaifanya mara ya pili. Akaniambia lakini mixing yake inabidi ukaifanye sehemu, nikaichukua nikaenda pika kwa Ale Mapigo.
Yes.
Kwa hiyo sisi siwezi sahau.
Okay.
Respect sana.
Respect. Hapa katikati kumetokea challenge za maproducer wanajisifu kwa nafasi jinsi ilivyo, na marehemu Pancho Latino angekuwepo ungemweka nafasi gani?
Producer gani ajisifu?
S2kizzy tunaona anaongea.
Yes, Stukiz producer, producer Stukiz.
Yes. Kwa Pancho Latino tungemweka kwenye nafasi gani labda kwenye top 3 yako?
Producer mkubwa sana. Sana.
Sana.
Sana.
Okay.
Haina top ngapi, haina namba ngapi.
Ndio.
Producer.
Chidi Benz, mbali na yote ambayo umepitia mzee wangu, kitu ambacho nakifurahia kwako, uliweza kutenganisha maisha yako binafsi na familia. Yaani kama mama yako unamzungumzia mema, mkeo na watoto wako. Uliwezaje kwa situation ambayo ulikuwa umepitia, familia umeiweka pembeni, haihusiki kabisa, ni wewe na maisha?
Una control tu, unaangalia haya matatizo yangu siwezi kuyajumuisha na familia, kwa mimi nikifanya hivyo hivyo.
Ndio.
Yeah, na control tu, vitu vyako vinakuwa vitu vyako. Yeah, vya familia vinakuwa vya familia. Muda wa familia unakuwa hauko vile ambavyo unakuwa.
Ndio.
Lakini vitu vyangu vilikuwa na matatizo nao, nilikuwa na matatizo na vitu vyangu. Haikuwa kwenye familia. Yeah.
Familia.
Yeah.
Okay. Mimi hii backup yako ilivyorudi hivi imenipa maswali mengi sana kufikiria kwamba huenda watu walivyokupokea mashabiki na wadau wa muziki, ikawa Chidi akawa msanii wa kwanza au wa pili anaongozwa kwa kupendwa zaidi na Watanzania, kwa sababu watu wamefurahia kuona umerudi, una energy, una vibe. Hii imetafsiri nini kwako binafsi?
Kuwa na adabu, kufanya kazi kwa bidii na kufanya kila kazi katika msimamo wake na kuwa na adabu na watu. Inakusaidia watu wanajua yule ana adabu. Yeah.
Hiyo ndio imesaidia zaidi.
Yeah, adabu, adabu. Watu wengine hawana adabu. Kuna watu hawana adabu kwenye muziki.
Wasanii,
Sasa tunaongelea sasa wachonga vitanda hapa baba.
tabia zipi za ajabu ambazo kwa sababu Roma anaamini pia kwenye muziki, anaamini hautaki kuhusu Roma.
Sasa tabia sasa kuongelea. Mbona Roma kila saa? Sitaki. Sitaki.
Roma kila saa.
Kila saa bwana.
Hiyo noma hiyo.
Roma, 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 Roma.
Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi Chidi, kwa dakika kadhaa, unipe hata sifa zao mbili mbili, ilivyokuwa studio ilikuwaje, labda kama wewe na Alikiba,
Alikiba mfanyakazi, mfanyakazi, mchapakazi hodari kabisa.
Diamond Platnumz kabisa, Rayvanny,
Hao wote wachapakazi. Eti na wewe ndo kabisa, Rayvanny anaimba muziki kila wakati.
Q Chief,
Msanii mzuri pia. Yaani Mpiga wote bana, sasa wote wachapa kazi.
Spark,
Tukisema wachapa kazi, unaweza ukanitajia sanii Sibule, si nani?
Yes.
Nikasema sio mchapa kazi.
Yeah.
Niko track Vipi bwana, niko track DJ, niko track.
Ehe. Wa kazi kabisa ndio.
Shineda huyu mwanangu wa siku nyingi.
Sahihi.
Leo kwa ni mchimbe kidogo.
Ehe.
Chidi, wakati tunafanya video ya hao na Mwasiti, kuna vitu niliviona kama havipo sawa.
Ehe. Ndio.
Hebu niambie nini kilikuwa kimepungua? Niona kama hujakuwa rasmi rasmi hivi. Nimekuwa kuanzia tu wanakugongea, hebu changamoto gani walikutana nazo mpaka unafanya mpaka town unaingia mzee una malapa nini, lakini unafanya video. Hebu tuambie ukweli.
Nilikuwa nafanya sana kazi kipindi kile. Nilikuwa nafanya sana kazi nachoka.
Ndio.
Kwa hiyo hata kunipata ile ilikuwa ngumu. Hamna lolote, nilikuwa tu nafanya sana kazi. That time nilikuwa nafanya sana kazi. Kwa hiyo vyovyote ninavyovaa hivyo hivyo nasema tu bwana washeni twende. Nafanya sana kazi. Nilikuwa nachoka niko. Usahau niko nafanya kazi kwa video 5 kwa siku. Kwa hiyo ni kwa kuchoka tu, wala sio swala lolote. Na vile kuvaa vile pia ni kwamba watu hawaangalii Chidi kavaaje. Watu wamwangalia Chidi. Na mimi kuvaa sio mpaka niwe na mavitu gani, si marangi rangi. Yaani hiyo shaekea watu wangu hawajanizoea hivyo. Hata nikivaa hivyo watashangaa. Ndio maana kuna video siku hizi nafanya na kataa nguo, wanaleta mabwanga yale. Unaona yale siku hizi watu wanaweka wanavaa yale mabwanga, yale mabwanga vipi bwana?
Mabwanga hayataki yale. Lifestyle ya kisanii ipo sasa hivi.
Siwezi bwanga, siwezi. Naambia kama mmepanga nguo hizo, nendeni mkazibane. Zinabanwa mabwanga siwezi. Bwanga ile mpaka kiatu hakionekani. Siwezi.
Benzini wa kumalizia. Changamoto gani unakutana kwenye mwili wako sasa hivi? Aidha kwenye mazoezi au kwenye diet?
Changamoto kuchoka tu. Kuchoka, nachoka sana.
Mazoezi lakini si unafanya.
Mazoezi nafanya sana. Ninja kabisa yani. Huha!
Na diet pia ni muhimu mzee wangu.
Diet najitahidi.
Unajitahidi. Unahisi kipi itakupa changamoto?
Sema napenda sana wali. Bwana bwana.
Bwana, asante sana mzee wangu.